Jesus is Lord.
Hivi wewe na Latifa siku ile mlikuwa mnafanya nini pale?
Tulikuwa tunacheza, tufanya chochote.
Mlikuwa mnacheza?
Ndio.
Wewe yule kabisa namjua chizi fresh yule. Mnacheza naye wakati na kuona kabisa mmekaa kabisa. Anakufanyia kabisa mahaba, anakukatia mauno kabisa, mimi namuona tena mauno asingeli. Unasema mlikuwa mnacheza, mlikuwa mnacheza nini?
Tujafanya chochote sisi mbona?
Eh? Una akili wewe kweli?
Mbona sisi tulikuwa tunacheza kawaida? Ananiambia njoo tucheze, njoo tucheze basi. Mimi kwani mimi nimefanya nini? Tulikuwa alikuwa ananiambia njoo tucheze mdako. Tulikuwa tunacheza mdako.
Eti alikuwa ananiambia tucheze mdako. Wewe mdako unajua wewe? Eh? Hivi wewe, huyu rafiki yako. Huyu rafiki yako kabisa, inawezekana mkiwa mnatembea na kukimbia, kuna sehemu anaweza kukutana. Tena kabisa mnaona kukutana.
Si mbona tulikuwa tufanye chochote? Yeye alikuwa ananiambiaje? Rafiki yangu njoo tucheze, njoo. Mbona leo hana tatizo?
Yaani naona kabisa mtu kakukalia juu kabisa, anakata mauno asingeli. Na unasema alikuwa kufanyia chochote?
Kwa mjumbe, inamaanisha huyu kabakwa.
Hapana.
Kabakwa?
Sijabakwa.
Huyu kabakwa.
Ah, unakataa hujabakwa?
Hapana, hapana mjumbe.
Eh?
Hapana, mimi hajanibaka. Tulikuwa tunacheza mjumbe, hajanibaka.
Hajakubaka?
Ndio.
Hajakubaka? Ah, umejiangalia kama hujabakwa?
Tulikuwa tunacheza mjumbe, hajanibaka.
Eti njoo tucheze, njoo tucheze. Wewe unamjua mzuri. Yule anabaka hata watoto wenye miaka 3. Hata watu wazima anabaka. Mimi mwenyewe alikuwa ananiita, nilikuwa naogopa. Nilikuwa naogopa. Nikaona kabisa anaweza kanibaka. Eh?
Ndio.
Sasa sikia nikwambie kitu kimoja. Mimi naniuma kwa mtaani kama mjumbe. Nisije nikakuona unatembea na Latifa au mnacheza na Latifa. Umeelewa? Tena nataka nikwambie kauli, yule anaweza akakubaka mchana, akakubaka usiku. Sehemu yoyote, iwe chooni anaenda, iwe bafuni anaenda. Yule umwangalie. Ndio maana mandizi ya mtaani yale hayakui, kwa sababu mnapenda kwenda sana kule. Jiangalie ndugu yangu, mwambie ndugu yako wewe.
Kwa hiyo ndugu yangu wewe umebakwa?
Tulikuwa tunacheza.
Sasa mjumbe bwana akataa.
Tena nimeona kabisa, yaani huyu kakaa chini. Yaani anatetemeka kabisa, anatetemeka. Yaani unamjua yule mtu ukishapata zile zage zage zile zage zage, anatetemeka kabisa, zinaonekana zinataka kuja. Mara mimi nilipofika tu, pum! Mara huyu kakimbia. Yaani alikuwa anaonekana ni mtu mwenye hana hamu, sio hamu. Mimi nikamkamata yule chizi. Nilipomkamata tu nikasikia njoo njoo, ananiita mimi, nikasema naweza nikaenda nizikala kwangu na akanibaka. He, nikasema labda ananiita kivizuri, ananiambia maneno ya dhati. Ile nasogelea tu hivi nikasikia taa. He, kuja kuona nilijua mkono wa nyani. Ndo nilijua kabisa yule mwanamke kutokana na ubavu wangu yule angeweza kunibaka, lakini huyu alimbaka kwa sababu hamu zake ziliisha.
Kwa hiyo wewe umebakwa?
Sijabakwa.
Wewe unakataa nini?
Mimi sijabakwa, tulikuwa tunacheza.
Hujabakwa wewe, hujabakwa wewe.
Ndio, mbona Latifa abaki wapi?
Ah! Wewe, yani sasa hivi watu wamefungia watoto zao ndani. Watu wazima wenyewe wakimuona mbio. Siku akija kukufanyia mabaya. Tena mimi nakwambiaje, wewe takiwa uende ukajiangalia mbele na nyuma, ukajiangalia kabisa kama wewe mzima.
Mjumbe, huyu kabakwa.
Huyu kabakwa, kabakwa kabisa, mimi nakubali. Wala mtume, huyu kabakwa.
Sasa mjumbe yule si chizi.
Chizi kama chizi, mahaba yapo.
नजरिया लागे नहीं कहीं।
कहीं और। नजरिया, नजरिया लागे नहीं कहीं और। नजरिया लागे नहीं कहीं और। नजरिया लागे नहीं कहीं और। नजरिया, नजरिया लागे नहीं कहीं और। लागे नहीं कहीं और। नजरिया लागे नहीं कहीं और। ओ नजरिया लागे नहीं कहीं और। नजरिया लागे नहीं कहीं और। लागे नहीं कहीं और। लागे